Bwana bro, katika hizi siku mbili tatu jamii hata sikuelewi kabisa. Maana hapa kati hapa nilikuwa nakuomba omba hela nini hizi wiki mbili tatu hapa. Japo hata nikanunue nguo za sikukuu mwenyewe ni wake nini. Umenikazia afu ile pap. Juzi ilikuwa kitu kama juzi demu wako kaja hapa. Alipokuja hapa ni haina hajahangaika la nini. Umeona? Kakula gaila gaila 2.5 sijui ulimkatia pale akasepa. Alafu sasa cha kushangaza jana hujatoka naye. Hivyo nafikiri inaonyesha nini? Alafu ukiangalia sasa hiyo fresh haina noma, umeona ni maamuzi yenu wenyewe mnajuana. Mimi mdogo wako hapa sasa hivi niko hapa nyumbani, umeona. Alafu wenzangu huko wanapost status wako nje, hata mwenyewe ni vimbe. Naonekana niko kwenye dunia sasa, alafu yaani nakaa mtu fulani yani kikoloni hata peka kikoloni kisela ni. Sikuchana na nini, umeona. Alafu dem mwenyewe sajau, hiyo ndio ubaya. Alafu wenyewe sasa Boxing Day, alafu yani mwenyewe nataka nitoke, wewe mwenyewe yani hapa kifupi hapo vyote itabidi tu out. Umeona kutokana na siku yenyewe leo kama ilivyojulikana. Umeona? Alafu unakaza na tumekaa tu hapa. Yaani tupo tupo tu yani hivi tunaangaliana tu hapa. Wewe tegemea.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali bwana?
Salama vipi?
Bwana Shalom MBWEMBWE bwana.
Heli. Sema ngoja tumalize jambo tutamaliza.
Allah.
Sawa.
Bwana kwema?
Salama tu vipi?
Safi mzima.
Salama tu.
Bwana mimi jana waje hapa. Sawa? Lakini kuja kwangu hapa mkuta geti limefungwa. Umeelewa?
Sasa.
Mgonga sana hodi lakini mkuta geti limefungwa.
Sasa.
Lakini wangazija wanasema la ya ndugu kutembeleana, la ya ngoma kutekenyana na kubanana.
Msikiti kubanana.
Sasa basi mimi nimeamua leo kurudi tena kumwangalia ndugu yangu kwamba heli mzima wa afya.
Ni bwana mzima kabisa, sina mashaka.
Wa afya.
Kabisa.
Niwahi msikitini kwa sababu sasa saa 6. Nataka niwahi saa 7 nipite msikitini.
Ah, ungejea hata cha mchana?
Tafsiri sitaki.
Haya.
Sitaki bwana.
Haya, sawa sawa. Vipi bwana Kibela?
Hamna bwana. Hamna. Lakini kuna jambo. Tatizo kubwa. Umeelewa bwana Shehe MBWEMBWE? Una kifua wewe?
Nisiwe na kifua, kifua lote hili nini sasa?
Ndugu yangu una kifua.
Kifua ninacho si hichi?
Tatizo lipo.
Nini tatizo?
Na tatizo lilokuwepo tatizo kubwa sana.
Nimekufanya nini tena mimi?
Bwana MBWEMBWE ni ndugu yangu. Na siku zote unaambiwa itakulais makunta.
Sawa sawa.
Muogope Mwenyezi Mungu. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Wewe ni ndugu yangu. Sawa? Na ndio maana nikapita hapa kweli nikuhakikisha kweli wewe upo mzima wa afya.
Mimi nipo.
Mzima wa afya.
Kabisa. Ndio.
Ndugu yangu, haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu atusamehe. Na Mwenyezi Mungu atuepushe kwenye mitihani yote.
Nini tena?
Shemeji huyu huyu shemeji ninayemwamini na shemeji huyu unamtaja wewe unamsubiri hapa mankuta gesti. Tena nkuta gesti nkaja geni.
Eh?
Nkuta gesti nkaja geni.
Bwana Kibela.
Na nkuta gesti bila kuona aibu yeye. Mimi wa kutizama macho yangu chini nikiwa naona aibu. Kikombe cha kahawa nilichokiacha kwenye meza nimekiacha pale pale. Bwana, mimi wa msikitini huu muda.
Kibela. Kibela.
Kaka, oh bro.
Washa MBWEMBWE. Washa MBWEMBWE. Ha, wewe wasiwasi wa kifua wewe. He? Nishaua huyu. Kashafariki huyu.
Asante kwa kutufanya namba moja YouTube kwa video like, subscribe.